Kweli utabaki kuwa pale pale kwamba Alikiba na Harmonize kwenye huu wimbo walioutoa kuna baadhi ya vitu hawajawatendea haki kabisa mashabiki. Najua pengine unaweza kuwa unajiuliza kwa nini hawajatendewa haki. Hawajatendewa haki kwa asilimia kubwa tunapokuwa tunaona msanii mkubwa kama Alikiba anafanya kazi na msanii mwingine. Hasa mimi nichukulie Harmonize kwamba naye ni moja kati ya wasanii ambao ni wakubwa, lakini pia wametuambia kwamba wao ni big two, yani kwamba kwenye nchi hii wao ni wakubwa wawili. Kama anaongezeka mwingine mtajua wenyewe mnamchagua nani, ila wako wawili. Kwenye hiyo big two mnaletaje kitu ambacho tunaona kabisa kinafanana na nyimbo tatu? Tena hizo nyimbo tatu, moja kati ya wimbo ambao ulifanywa zamani sana na msanii kama Marioo. Bora tuone umekopi huko mbele, tunasema yes, sio mbaya, tunataka tuone uwezo wa kwenu na watu wa mbele. Lakini wasanii wa hapa kwetu mmekopi hapa hapa, tena kwa wasanii wadogo, hii haiko sawa. Lakini pia hii inatukumbusha yale maneno wanayosemaga kwamba Alikiba anafanya kitu kwa kuridhika, yaani yeye chochote atakachokifanya kwake anaona poa tu, chochote kinachokuja kwake yeye anachukuliwa kawaida sana. Tofauti na Diamond Platnumz, unaweza ukamsogezea korabo na msanii yeyote, yeye anataka kuwaonyesha kwamba mimi huyu sio level yangu. Anafanya kitu kipekee sana, na hii itaendelea kufanya Alikiba endelee kuonekana ni msanii wa kawaida.